Uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kilago jimbo la Kahama mjini. Mgombea wa kiti cha itikadi na uenezi wa kata hiyo pamoja na kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho ameshinda kwa kishindo na kuchukua nafasi hiyo huku akiwaacha midomo wazi wajumbe wa mkutano mkuu. Mgombea huyo ambaye ni Peter Madalali alichukua fomu ya kugombea ngazi ya kiti hicho, lakini baadaye aliamua kujitoa kutokana na sababu za kifamilia, lakini alijikuta akishinda bila ya yeye kuwepo katika uchaguzi huo, hali ambayo ilizua taharuki kwa wajumbe. Akiongea na Mohab TV baada ya uchaguzi huo, mgombea huyo Madalali alisema kuwa yeye alichukua fomu kwa ajili ya kugombea kiti hicho, lakini baada ya kuwepo kwa matatizo ya kifamilia aliamua kujitoa kugombea nyadhifa hiyo.
Ama kwenye ukumbi huu ni kwa ajili ya kukiheshimu Chama cha Mapinduzi. Mimi nilijua kabisa swala hili limesha kuisha. Sasa baada ya kupigiwa simu na wajumbe wenzangu kwamba jina lako limo, nikasema yawezekana nitafanya vibaya kuendelea kubaki nyumbani. Sisi tuna msiba kwanza kule. Nimetokea nyumbani nakimbia, sasa kuna nini? Naambiwa jina lako limesharudi. Sasa sijajua labda kuna utaratibu fulani fulani ngazi ya wilaya labda mpaka mkoa. Ila mimi ni kwamba malengo yangu nilionayo mimi niliamua kujitoa mpaka dakika hii. Asanteni sana.
Naye msimamizi wa uchaguzi huo Amisa Kalinga aliamuru mgombea huyo ashiriki katika zoezi hilo kutokana na taratibu za chama kwamba mwanachama yeyote akichukua fomu na kuijaza hata angepata dharura gani haruhusiwi kujitoa. Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Kahama
Nipigie kula, mimi sitaki. Nikarudi nikakaa, nikaitwa na katibu wa mkoa wa chama, akaniambia chama chetu hakiruhusu mtu yeyote kujiuzuru. Ukishajaza tu ile fomu ikatupata sisi, inashughulikiwa kama muombaji wa kawaida. Hizo changamoto za familia yako utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilipigiwa kula na kula nilipata. Kwa hiyo mnaweza mkasema huyu kwamba hana kula, anazo. Nyinyi huko ndo waamuzi. Mimi nilipata kula hapa nilipo hapa nilipata kula. Nani alinipigia kula akasema jiuzuru?
Mariam Hoha akiongea na msimamizi huyo kwa njia ya simu yake ya kiganjani huku wajumbe hao wakisikiliza, amesema kuwa mgombea akishachukua fomu na kuijaza na kuirudisha, kitendo cha kuandika barua ya kujitoa hakitambuliki, hivyo anapaswa kuendelea na zoezi hilo mpaka mwisho. Hata hivyo, mjumbe wa mkutano mkuu Hamisi Mgeja ambaye amepita bila kupingwa amempongeza msimamizi huyo kwa kukaza.
Yalikuwa ni mazito, lakini uimara wa msimamizi umeweza kutufikisha tukamaliza pasipokuwa na doa yoyote, kwa sababu kusikika kwamba Kilago leo kule kumenani nayo sio sifa nzuri. Inawafanya nchi nzima wajiulize kwamba Kilago kuna nini, lakini inawezekana mama msimamizi kuchachamaa alikuwa anataka atutoe tukiwa salama, tukiwa wamoja. Naomba tumpigie makofi ya chama. La mwisho, kama nilivyosema, nawashukuru sana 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 kwa heshima mliotupatia. Nachotaka kuahidi tu, tutashirikiana na mwenyekiti wetu na safu mpya na mheshimiwa diwani kwa ajili ya kusukuma maendeleo, kuitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wote tushirikiane, kwa sababu umoja ni nini? Ni nguvu. Utengano ni nini? Ni udhaifu. Kwa hiyo tunataka tumpe ushirikiano mkubwa sana mheshimiwa diwani ili atekeleze ilani yetu ya chama chetu cha Mapinduzi.
Kutoka kata ya Kilago, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohab TV.